Sasa nataka na CCM nao tugawane. Hatukugawana vitu, sisi tulikusanya vitu tukajenga nyumba. Na ndio maana tuko tayari kwa uchaguzi. Amesema hapa katibu wetu wa itikadi na uenezi na mafunzo taifa Amos Makalla. Comrade amesema hapa Rwanda Zovu juzi. Akaambia watu hawana lolote, wanahangaika tu kwenda humo mtaani, kalikwenda, kalikuja. Hakuna, leteni sera zenu hapa za maana, tuwasikilize na tuone watu wa maana. Kinyume na hapo mnatuchanganya. Na Watanzania msichanganyikiwe na hawa. Na nimesema baadhi ya viongozi wakuu wa Chadema ngazi ya taifa, tuseme wamebaki wao tu, familia zao na wake zao wako Ulaya.
Okay.
Wako Marekani, si wana uraia wa Marekani.
Okay. Watu labda wanatamani kufahamu kwa nini kila mtu ambaye ametoka kwenye kitengo kwenye upande wa Chadema lazima ataizungumzia Chadema aidha kwa mabaya zaidi kuliko mema ambayo amemfanyia.
Mimi sijasikia kama mtu anasema, ila ninachokifahamu ni kwamba mtu ukitoka kwenye matatizo utaelezea matatizo yaliyoko ulikotoka. Kwa sababu kama kulikuwa na matatizo lazima utasema matatizo yaliyoko kwenye nyumba au kwenye mahali au kwenye eneo ulilotoka. Kinyume na hapo hakuna. Ni changamoto ambazo zipo. Wewe ukitoka sehemu ambayo ina matatizo utaeleza matatizo ulikotoka. Wananchi wa kata Mwakibete wategemee uchaguzi utakuwa mzuri na utakuwa wa amani na haki na wa wazi. Na niwaambie tu kwamba CCM tumejiandaa kushinda chaguzi wa 2025 mwaka huu kata ya Mwakibete, kwa sababu kuna mambo mengi yamefanyika kata ya Mwakibete. Mwakibete mimi sasa hivi nasema inaelekea kama Geneva, kwa sababu mambo mengi yako Mwakibete yamebadilika. Tofauti na ile Mwakibete ya giza, sasa hivi Mwakibete ni ya nuru. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi, msirubuniwe na mtu yoyote, aidha kwa kelele au kwa maneno mabaya au kwa ushawishi wa aina yoyote. Nyie tulieni, angalieni chama makini ambacho mnaamini kitaleta maendeleo, lakini pia angalieni viongozi ambao mnaamini watawasimamia kwenye maendeleo yenu. Msirubunike na vitu vyovyote ambavyo vitaletwa hasa kipindi hiki kukashifu au kupotosha ukweli. Nyie kaeni tu, kaeni msubiri, chama kitaleta wagombea wazuri, kitaleta hasa Chama cha Mapinduzi kitaleta mgombea mzuri ambaye mtakubaliana na wananchi wengine watamkubali na watawaletea maendeleo. Msihangaike na porojo porojo za wapinzani, msihangaike na porojo porojo za watu za hiki kalikwenda kalirudi. Hapana, sisi tuko vizuri na tunaendelea vizuri CCM, na tunaamini kata ya Mwakibete bado ni kijani. Watajijua wenyewe. Hao bwana makundi wamezoea. Hao wanaishi kuna makundi, yani hao kwenye swala la makundi, hao tangu wanaanzisha chama kina makundi, kinaendelea kina makundi, kilipofika kina makundi. Nilikwambia wale watu hawaaminiani. Hata leo ikitokea mtu yoyote, shehe, si mchungaji au askofu aseme fumbeni macho tusali, hakuna mtu anayefumba macho. Kwa sababu hawaaminiani. Wale hata kama wanakunywa maji au vinywaji, wanaenda haja ndogo kusikia simu, wanabeba mikononi. Kwa sababu hawaaminiani. Kwa hiyo ni watu ambao hawaaminiani siku zote. Na ndio maana wananchi hasa wakazi wangu wa kata Mwakibete kwamba msiwaamini hao. Kama watu hawaaminiani unategemea watafanya uaminifu kwao. Kwa mimi ndio maneno yangu. Na ni wasii sana Chadema, wasililie, wasing'ang'anie kwamba CCM inawakosea. Hapana. Mbazi akikosa matunda au mazao asiseme ni jua. Wao wenyewe ndio wamefarakana, wao wenyewe ndio hawaaminiani tangu mwanzo. Na nimesema mara nyingi sana, hawa jamaa huwa hawaelewanagi. Hawezi kupanda basi moja hapa wakafika Dar es Salaam bila kuchapana viboko njiani au kushushana Iyovi au Chalinze. Bado Chadema nasema ni wahuni. Na wananchi wanaanza kunijua sasa wa Tanzania na ulimwengu kwamba kweli Mwampiki anasema kweli. Bado Chadema ni wahuni. Ni wahuni tu. Ni wahuni. Matendo yao, kauli zao, mipango yao ni ya kihuni tu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.